Amina.
Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha wote kwenye kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema na mmebarikiwa makanisani mlikoenda. Mungu wa mbinguni awabariki, na tunawashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki, na wengine wanatuma meseji, wengine wanatupigia simu. Mungu awabariki sana. Na siku ya leo nimeambatana na mtumishi Gayo Mwenga ambaye pia ni katibu wa CS pale TAG Ilomba. Ndio niko naye hapa studio tumeongozana. Mtumishi, wasalimia wasikilizaji, pia uombe kwa ajili ya kufungua somo hili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu tena kwa mara nyingine kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama alivyonitambulisha Mwalimu Terence Makonense, mimi naitwa Gayo Jones Mwenga. Naam, basi kwa kufungua kipindi hiki tufumbe macho tumwombe Mungu. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ambaye kwako wewe tunapata vyote. Tunasema asante kwa wasaa mwingine tena ambao Bwana umetukutanisha pamoja kama watoto wako. Tunakuhitaji wewe ukawe nasi, ukatusimamie, ukatutetee, ukafungue mioyo yetu, ukafungue masikio yetu ya mwili, tukasikie maneno kutoka kwako. Tunaamini yote kwa Bwana utakuwa nasi na utatufundisha kwa namna ya tofauti. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mungu akubariki. Siku ya leo tungependa kuzungumzia ubatizo, baptism. Ni msingi wa imani ya Kikristo, lakini kuna mafundisho tofauti tofauti, alafu kuna maswali mengi kuhusu hili somo. Kwa hiyo siku ya leo ndo tunataka tuende kwa kina, tuangalie maandiko anasemaje. Tutajaribu kujibu maswali kwa sababu kuna maswali mengi sana kuhusu hili somo. Wengine wanakuwa wanauliza ubatizo ni nini, wengine wanauliza kwa nini mtu abatizwe. Wengine wanauliza ni namna gani natakiwa nibatizwe, kwa maji mengi au kwa kunyunyuziwa maji au kwa kumwagiliwa maji. Wengine pia wanauliza ni halali kubatiza watoto au kutobatiza watoto. Na pia wengine wanauliza nani anayofaa anibatize. Pia wengine wanataka wajue kusema ni wakati gani natakiwa mtu abatizwe baada ya kuokoka, ya kusema yeye ameamua aokoke. Ni maswali mengi sana ambayo wenye watu wana majibu tofauti tofauti. Pia kitu tulichojifunza, wengine wanakuwa na majibu kulingana na mafundisho ya kule anakosali, lakini siku ya leo tungependa Mungu akitusaidia tuweze kupata haya majibu kulingana na neno la Mungu, tujue neno la Mungu linasemaje kuhusu ubatizo. Na pia kwenye haya maswali yote haya tutajaribu sana kujiketi kwenye Biblia. Na pia ningependa tuweke msingi wa kwamba kwenye mafundisho yote yale ambayo yanahusu Ukristo, the final say au neno la mwisho linatoka kwenye maandiko. Ni kwa sababu saa tumekuwa na madhehebu mengi sana. Chanzo ni kutofautiana kwenye mafundisho. Kwa hiyo ukiangalia kwenye jamii ya Wakristo tumeona kuna mafundisho ambayo yako kwenye Biblia na pia kuna mafundisho ambayo ni ya kanisa fulani au ni ya dhehebu fulani. Mtu anasema sisi kwetu tunaamini hivi, bila kuangalia Biblia yenyewe inasemaje, bila kuangalia maandiko anasemaje. Lakini kumbuka, kama Yesu alivyosema, alisema kila kitu kitapita. Mathayo 24 mstari wa 35. Anasema yeye kila kitu kitapita, lakini kuna kitu kimoja kitakachobaki, ni neno la Mungu. Kwa hiyo unakuta mafundisho ya makanisa yatapita, mafundisho ya madhehebu yatapita, mafundisho ya mitume au ya watumishi yatapita, lakini kuna kitu kimoja kitakachosalia, kitakachobaki ni neno la Mungu. Kwa hiyo Wakati wote pia Paulo wakati anazungumza na Timotheo na pia alizungumza hivyo na Tito, akawaambia hivi, muda wote mnatakiwa muwe tayari kutetea imani yenu, kitu hicho ambacho mlichokipokea, kitu ambacho mlichokiaminia, mnatakiwa muwe tayari kujitetea. Tunateteaje mafundisho au na vitu tunavyoviamini? Tutetei kwa kutumia mafundisho ya kanisa au ya dhehebu fulani, hapana. Tunatetea kwa neno la Mungu, kwa maandiko. Maandiko anasemaje? Kwa sababu vitu vyote haya madhehebu yatapita. Mafundisho ya watumishi kulingana labda na hisia zake au na mtazamo yake, vyote vitapita, lakini kuna kitu kimoja kitakachobaki ambacho ni neno la Mungu. Alafu kumbuka, hakuna kanisa ambalo linaweza likakuhakikishia kwamba wao wana mbingu yoyote ya kukupeleka. Mwenye mbingu ni Mungu, mwenye mbingu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ni vema sana kumsikiliza yule mwenye mbingu, kwa sababu kinachotufanya wote hawa tuseme sisi ni Wakristo au tutamani kuwa Wakristo ni kuhusiana na hatima yetu pale tutakapofariki itakuwaje? Tutaenda wapi, jehanamu au tutaenda mbinguni? Lakini kule mbinguni mwenyeji wetu ni Yesu, alafu mwenye mbingu zenyewe ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ni vema kumsikiliza mwenye kitu chake anataka nini. Ni sawa na wewe uje nyumbani kwangu mimi Mwalimu Makonese, hauwezi ukatupangia mboga ya kula, utakula hiyo hiyo utakayoikuta. Si mimi ndo mwenye nyumba, si ni kwangu? Ni sawa sawa kama ilivyo na Yesu mwenyewe. Tunaweza tukaona kabisa kusema hivi, lakini mbona iko vizuri tukienda namna hii, lakini yeye mwenyewe mwenye mbingu huko tunakotaka kwenda anasemaje, anataka nini? Kwa hiyo ni vema zaidi tunapokuwa tunatetea imani, tunapokuwa tunatetea kile tulichokiamini au tulichopokea ambacho tunakifuata, ni vema zaidi tumsikilize yeye mwenyewe anasemaje kupitia maandiko. Haleluya. Ndio kwa sababu mara nyingi mkizungumuza kuhusu haya mambo, mara nyingi mtu anasema mimi kanisani kwetu tunafanya hivi au tunasema hivi, lakini haitoshi. Sema wewe, tunachotarajia kwa yoyote yule aliyookoka ambayo ni Mkristo aseme maandiko anasema hivi au Biblia inasema hivi. Mtumishi Gayo, una chochote kile cha kuongezea? Mara nyingi tunapokuwa tunajadili vitu kama hivi au mafundisho kama haya, tunapoona kunakuwa na tofauti, huyu anaamini hiki, mwingine anaamini hiki, tunatakiwa tufanyaje tupate suluhisho ya hili jambo?
Kama walivyosema, kikubwa ni kumsikiliza yule ambaye ndio mwenye kitu. Kila mmoja ana kitu chake. Kwa hiyo kumsikiliza yule mmiliki wa vyote ndio jambo zuri na kuu kwa sasa. Kwa mfano kwenye jambo la ubatizo, tumsikilize Yesu mwenyewe amesema nini kuhusiana na haya mambo ya ubatizo, kuliko tukarelai na watu, kwa sababu kila mtu ana mawazo na fikra zake tofauti. Kwa kila mmoja ana jambo ambalo anaweza kalifikiri likawa na mchango unaosaidia kwake, lakini kumsikiliza yule mmiliki wa kitu, nadhani hilo ni jambo kubwa na zuri sana kulifanya.
Amen. Vile kulingana na somo tulionayo, tutaruhusu wakati tunaendelea, unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwenye namba hii. Labda una mchango unapenda kuchangia kwenye hili somo au kuna swala lolote unaweza kuwa nalo uulize kuhusu hili somo tunapozidi kuendelea, unaweza kutuma kwenye namba hii 0762 49 72 31. Narudia tena, 0762 49 72 31. Weka somo mchango wako kuhusu hili somo la ubatizo au swali ambalo uko nalo kuhusu hili somo. Pia tutafurahi sana kama utaweza kuandika na wewe jina lako na sehemu unayotokea. Kama itawezekana, kama muda utaruhusu, mengine tutaangalia tunapozidi kuendelea na kipindi, au kama muda hauturuhusu kwa siku ya leo, tutaangalia kama Mungu atatujalia kipindi kingine wiki ijayo tunapozidi kuendelea na hili somo la ubatizo. Labda nimuulize mtumishi, ubatizo ni nini?
Kwa tafsiri ya kawaida kabisa ya maana ya ubatizo ni kuzamisha. Ukiangalia kwenye kamusi za Kiswahili, Kamusi tofauti tofauti inaonyesha ubatizo kwa kawaida kabisa maana yake ni kuzamisha kitu, to immerse, sawa, au kusink, kuzama. Kwa ile kuzama ndio inamaanisha kama nini ubatizo. Lakini tukirudi kwenye maneno ya Mungu, ubatizo ni kama kupurify kitu, kutakasa au kuregenerate, yani unakizalisha kitu kinazaliwa upya. Hizo ndo maana kadhaa chache ambazo nimejaribu kuzipata kwenye ubatizo.
Ndio. Mungu akubariki mtumishi. Kwa hiyo kama alivyosema mtumishi, tunavyozungumzia ubatizo, kwanza ni kitendo kile, kwa sababu tumeagizwa iwe hivyo. Tutaangalia maandiko kadha wa kadha tunavyozidi kwenda kwamba baada ya kusikia Injili unafanyaje wewe uwe muumini? Unafanyaje uwe usabiwe kwa wale waliookoka au waliokombolewa? Kitu tulichoagizwa ni kwamba tunatakiwa tubatizwe, au kwenye kubatizwa huku ndo tukasema hivi, kama alikuwa anavyosema mtumishi kwamba ni kuzamishwa kwenye maji, ikiashiria kwamba unakufa na Yesu Kristu alafu unafufuka naye. Pia kumbuka hili neno ubatizo limetokana na neno la Kiyunani, a Greek word, baptisto, ambayo inamaanisha kitu kuzamishwa kwenye maji alafu kutolewa kwenye yale maji. Kwa hiyo tunapo, kama alivyo tu ametumia tena neno la Kiingereza la kusema full immersion, maana yake ni kuzamishwa kabisa kwenye maji. Lakini kwenye tafsiri ambazo tuko nazo kwenye makanisa tofauti, wengine wanaamini kwenye ubatizo inatosha kupita chini ya bendera. Ukishapita pale na maneno anasemwa pale, ukipita chini ya bendera, wengine wanaamini unaweza ukahesabiwa kwamba umeshabatizwa. Wengine wanaamini ukinyunyuziwa maji juu yako inatosha, kwenye kichwa chako inaweza ikahesabiwa tena kama ubatizo. Na pia wengine wanaamini maji akimwagiliwa juu ya kichwa chako inatosha kuwa ubatizo. Na wengine wanaamini kabisa ni lazima uwe umewekwa kwenye maji, full immersion kabisa, kwenye maji ndo uwe ubatizo. Wengine wanasema sio lazima mwili wote, unaweza tu nusu tu inatosha. Watu wengi wana mtazamo tofauti ni namna gani ubatizo unatakiwa uwe umekamilika. Haleluya. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia maandiko kwa kusaidiana, tuone kabisa njia sahihi ni njia gani ya kuwa mtu umekamilisha ubatizo. Nakumbuka kitu cha kwanza tunapozungumza ubatizo ni pale mtu anapookoka. Inakuwaje mpaka mtu inampelekea kwamba tuseme sasa hivi yuko tayari kubatizwa? Kitu cha kwanza mtu anatakiwa asikie neno la Mungu. Hauwezi kutoka from nowhere. Haujawahi kusikia issue ya kubatizwa, haujawahi kusikia kuhusu kuokoka, haujawahi kusikia kuhusu Yesu Kristo, alafu useme tu nataka kubatizwa. Kitu cha kwanza unatakiwa usikie neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu ndio linakupelekea wewe kuamini kile kitu natakiwa niokoke. Nikishaokoka kuna vitu unaelekezwa unatakiwa ufanye. Sehemu ya kitu utakachokielekezwa ni kubatizwa. Kama tunavyosema ukisoma Warumi 10 mstari wa 17 unasema, mtumishi unaweza ukasoma.
Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla mtu hata hajabatizwa ni lazima hawe amesikia neno la Mungu ambalo litampelekea na yeye awe na imani kwamba ningependa na mimi niokoke. Kwa hiyo sio rahisi kwamba hivi mtu atoke from nowhere aseme anataka kubatizwa. Hajawahi kusikia neno la Mungu, hajawahi kusikia Injili, alafu mtu aseme abatizwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni mtu kusikiliza na kusikia iye neno la Mungu. Akishalisikia lile neno ndo anakuwa amepata imani ndani yake kusema hivi, ningependa na mimi nimfate huyu Yesu. Kwa hiyo baada ya hapo, akishasikia lile neno ndo unaamini lile neno.
Haleluya. Alafu tukiangalia kwenye maandiko, tukiangalia kama siku ile Petro wakati anahubiri siku ya Pentekoste, baada ya watu kumsikiliza wakasikia lile neno, ndio wakamuuliza tunatakiwa tufanyaje na sisi tuweze kuokoka. Kwa hiyo inaashiria kitu cha kwanza, unatakiwa uwe umesikia neno, neno la kweli ambalo linakupelekea wewe useme mimi ninataka niokoke. Baada ya kuokoka ndo kuna maelekezo anayohusiana na ubatizo. Haleluya. Alafu kumbuka, ni wewe mwenyewe unatakiwa uchukue hii hatua ya kwamba umeamini. Kwa hiyo sio kwa kulazimishwa, sio kwa lazima. Ni wewe unasema hivi, nimesikia hili neno, na Mungu anakusaidia kukupa ile imani. Sio kitu rahisi kuja kuwa na ile imani inakupelekea wewe uende ukaokoke. Mara nyingi tunaona Roho Mtakatifu akiwa anafanya kazi. Watumishi kama watumishi, wainjilisti, wachungaji, mitume, manabii, sana sana ni kuhubiri neno. Lakini Mungu mwenyewe ndo kupitia Roho Mtakatifu anaweza akakusukuma wewe kukupa ile tunaita conviction, mpaka wewe unasema hiki nilichokisikia ni kitu cha kweli. Kama ilivyokuwa na Petro siku ile. Biblia inasema hivi, walichomwa ndani yao, kuna kitu kiliwachoma ndani yao, wakaona kabisa hao watu wanachokizungumza ni kweli. Ilikuwa sio rahisi rahisi, kwa sababu akina Petro walikuwa wamewazoea, walikuwa wanawaona siku zote, alafu walikuwa wanawaona tu, lakini siku alipozungumuza akiwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akifanya kazi na kanisa la kwanza, ilileta conviction. Lakini siku hizi ndo shida nyingine tulionayo. Watu wanajiunga tu na makanisa bila kupata ile conviction, bila kusukumwa kutoka ndani kwamba mimi nataka niokoke. Hilo ndo limekuwa janga kubwa kwenye kanisa la leo. Kwa hiyo mtu atakachoangalia kusema hivi, kulingana na mtindo wake wa maisha, ni kanisa gani linamfaa. Unakuta kuna kanisa lingine linamhusu yeye kuonja na kupika pombe kabisa, anasema basi ngoja mimi niende kwenye hili kanisa. Kuna kanisa lingine wakianza kuhubiri inamfanya ajisikie vizuri, anaona kabisa akitoka hapa anaenda kununua magari, anaona kabisa ni watu wanampa matumaini, basi anachagua kufuata huyo mkondo. Wengine wanasema hivi, wazazi wangu wamezaliwa kwenye kanisa fulani. Kwa hiyo anachokifanya, hata ukimuuliza hakumbuki. Nisiseme siku, tuseme hata mwaka, kusema mwaka fulani na mimi ndo nilikata shauri nikasema mimi nataka niokoke. Alichojikuta tu amezaliwa ndani ya kanisa na yeye akajikuta yuko mule mule. Haleluya. Alafu hilo ni tatizo kubwa sana kwa kuwa tukizungumzia uokovu wa kweli unayoendana na Mungu halisi, unatakiwa uwe na mpaka unakumbuka kusema siku fulani au mwaka fulani mimi niliamua baada ya kusikia neno kwamba nataka nimfuate huyu Yesu. Lakini kitu tunachoona mara nyingi imekuwa ile tu mtu anajikuta amehamia, watu wanaokaa nao wanaenda kwenye kanisa fulani, akaona sio vyema na yeye kubaki nyumbani, anajikuta na yeye anaenda kule kule. Ukiangalia kwenye kanisa hata unakosali wewe, ukiuliza kwa kifupi tu kwa kuzungumza na wale watu, utagundua wengi ndio hivyo, wengine wamezaliwa mle mle kanisani, wengine tu wamejikuta kwa vile ndugu wanaoishi nao wanaenda kule kanisani na yeye amepita mule mule. Wengine waliletwa na shida, mtoto alikuwa anasumbua sana kwa sababu alikuwa na mapepo, wakaja wakaombewa wakapata msaada, wakajikuta na wao wameshajiunga. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini uokovu wa kweli ni baada ya kusikia neno. Ukishasikia neno unachoma ndani yako, unaona kabisa mimi maisha nilikuwa nayoishi kulingana na hili neno na mimi niweze kufika mbinguni. Unakata shauri kwamba ninapenda na mimi ni okoke, na Roho Mtakatifu atakusukuma. Lakini ndio kwa sababu unaona wokovu unakuwa shida sana pale unajikuta umejiunga tu na kanisa, umejiunga tu na waumini fulani, lakini ndani yako hamna conviction. Unaona kabisa kama vile kila kitu wanachokifanya kwako ni kama vile ni mzigo. Mbona wanataka tuishi maisha fulani, wanataka tuende hivi. Unakuwa mtu wa kulalamika na kunong'onea sana, alafu itakuchukulia muda sana kuja kukua kwenye kiroho. Kwa hiyo unatakiwa usikie neno. Neno gani? Kama tulivyosema, kusema Injili ni uwezo wa Mungu wa kuleta uokovu kwako. Injili sio yale mambo ya kupeana matumaini, tutanunua magari, tutakuwa matajiri, tutafanya hivi ukija kwa Yesu. Ndugu yangu, tunao watu wengi waliokoka miaka iliyoenda tu, lakini ukiangalia tu hali zao ziko vile vile, umaskini wao uko pale pale, wengine wameshaongeza, umeongezeka kabisa umaskini wao. Kwa hiyo usitarajie sana kuja kwa Yesu kwa sababu una shida au unataka kupata kitu fulani ambacho tuna cha dunia hii. Sana sana yeye anachokuahidi wewe ni uhai milele wa milele kabisa. Kusema hivi, ukifika mbinguni yeye atakukumbuka na atakupa maisha ya milele. Haleluya, ule uhai wa milele. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukapata uhai nje ya Yesu Kristo. Pia atakupa msamaha wa dhambi. Watu wote tumetenda dhambi. Wengine ukishazaliwa tu ukiwa mwanadamu una dhambi ya asili, na kuna dhambi zingine ulikuja ukatenda wewe mwenyewe. Hakuna msamaha wa dhambi utaweza kupata nje ya damu ya Yesu. Kwa hiyo tunaposema njooni muokoke, hatuseme njooni muokoke mpate magari, njooni muokoke sijui upate kile upate hela. Hapana, njoo uokoke uweze kupata ondoleo la dhambi kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kitu unachotaka cha kwanza kitakachokupelekea wewe uokoke ni kupata neno la Mungu, neno injili ya kweli. Haleluya. Lakini kwa bahati mbaya, mara nyingi tu ni ile ya kupeana matumaini, ukija huku Yesu atakufanyia hivi, ukijiunga na kanisa letu Mungu atakufanyia hivi. Ni kweli anaweza akafanya, lakini lisiwe lengo lako kwa sababu kama tulivyosema kwenye kipindi kingine, ukiona kitu chochote kile ambacho unaweza ukakipata nje ya kuwa kanisa, kuna watu wengi wanaendesha magari. Sio lazima mtu awe ameokoka ndo apate gari. Sio lazima mtu awe ameokoka apate mashamba, ajenge manyumba. Sio lazima. Kwa hiyo vitu vyote vinavyoona kabisa vinaweza vikapatikana sehemu yoyote ile. Sio sababu ya wewe kuokoka, au sio sababu siku ya leo unaweza nikakukaribisha wewe kusema hivi okoka, ukishaokoka hautokuwa na magonjwa. Siku ya siku tulisema kila mtu atakufa, alafu mara nyingi mtu anapokufa kutakuwa na ugonjwa fulani utakujemelea au utagongwa na gari, lakini tunasema hivi ukija kwa Yesu kuna ulinzi. Wangapi tumewazika waumini, tumewazika mapadri, tumewazika wachungaji waliogongwa na magari, tuliwazika walioumwa wakafa. Kwa hiyo usije kusema hivi kwa sababu kwa Yesu kuna uponyaji wa magonjwa ndio hicho iwe sababu yako kuokoka. Utaumwa alafu utakufa, tutakuzika. Alafu mara nyingi wanaohusika tena kwenye mazishi hawa ni neno wa Kristo na watumishi. Haleluya. Haleluya. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Ni muhimu mtu unapokata shauri kwamba unataka kuokoka, ujue ni kitu gani. Kwa hiyo injili ya kweli inatakiwa wewe ikupelekee. Unajutia maisha unaoishi, kusema hapana, siwezi nikaendelea na maisha haya, na pia kwa dhambi nilizonazo hakuna msamaha nje ya damu ya Yesu, na mimi natamani baadaye niingie mbinguni. Unaingia kwa namna gani? Lango ni moja, Yesu Kristo. Kwa nini tunasema Yesu Kristo? Kwa sababu ni damu yake yeye mwenyewe iliyomwagika ambayo inaweza ikasafisha zile dhambi, ndio inaweza ikaleta msamaha wa dhambi, ndio inaweza ikaleta ondoleo ya dhambi, ukaweza kuingia mbinguni. Lakini baada ya kukata hiyo shauri, kuna maelekezo yeye Yesu mwenyewe aliyoyafanya kwamba ukishaokoka ni kitu gani unachotakiwa ufanye. Labda tusome kwenye maandiko, Yesu anasemaje? Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Wakati anazungumuza na wanafunzi wake ndio anaondoka, aliwapa agizo. Alisemaje Yesu mwenyewe?
Mathayo 28 mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kwa hiyo hapa tayari tunaona kabisa anatoa agizo kwamba mwendeni, tukishaenda Walikuwa wanachokifanya ni kuwafundisha neno. Watu wakishafundishwa neno wanatakiwa wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo moja kwa moja hii inatusaidia kujibu lile swali la kwamba kwa nini tubatizwe. Kwanza ni agizo la Yesu mwenyewe. Amen. Tumesema aliyotoka mbinguni ni Yesu, na lango la kuingia mbinguni ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mwenye kitu chake hapa ni nani? Ni Yesu. Na yeye ameagiza lazima ubatizwe. Haitoshi. Mwingine anaweza akauliza kusema sasa, lakini tunakumbuka wakati yuko pale msalabani, kuna jamaa mmoja alimwambia kabisa, na kuhakikishia siku hii tutakuwa wote paradiso, si ndio? Sasa hiyo mtumishi inakuaje? Huyo hakubatizwa. Wengine wanakuwa wanauliza kusema kama ilitokea kwa yule, inaweza ikatokea kwa mtu yoyote. Wengine wana swali hilo kusema hivi, kwa hiyo inawezekana isiwe lazima kubatizwa.
Kubatizwa.
Sijui mtumishi, ni lazima mtu kubatizwa? Kwa sababu kama yule jamaa Yesu mwenyewe alimhakikishia akasema tutakuwa wote paradiso, hakubatizwa yule. Lakini maana yake na yeye alifika kule. Kwa hiyo inaweza isiwe lazima kubatizwa.
Alifika mbinguni. Hapa nadhani kwa sasa sisi lazima tubatizwe kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo inaonyesha kwanza ndo tunaonyesha Ukristo wetu tulionao. Na tunakufa pamoja naye, tunapoinuliwa kutoka kwenye maji tunafufuka pamoja naye. Inaonyesha tulikufa naye na tunafufuka pamoja naye. Kwa hiyo tunaonyesha ule utakaso wetu na utakatifu wetu.
Haleluya. Now, kama alivyosema mtumishi kusema kwa sasa, kumbuka wakati Yesu yuko hapa duniani anaendelea na huduma yake, Yesu alifanya huduma yake akiwa chini ya Agano la Kale. Amen. Kumbuka tunazungumza, najua mpangilio wa vitabu vya Biblia vinatuonyesha Agano la Kwanza linaanzia Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ni mpangilio tu, lakini hauko sahihi sana. Tunapozungumzia Agano Jipya, the New Covenant, ambayo sisi tunakumbuka kwenye Agano la Kale, wewe mtu wa mataifa, mimi na wewe tulikuwa hatuna urithi wowote kwenye lile agano. Lile agano lilikuwa limewalenga kama tulivyofundisha kwenye mpango wa ukombozi, lilikuwa na walenga Waibrania, wana wa Israel, ndio tu walikuwa wanaingia kwenye lile agano. Ni Mungu alifanya yeye na taifa la Israel. Watu wote wowote yule ambaye alikuwa sio, awe mzungu awe Muhindi au anatokea wapi, tuwe sisi wa Afrika tulikuwa hatuna urithi wowote kwenye lile agano. Haleluya. Lakini Yesu alipokuja, wakati anafanya huduma yake, alifanya huduma yake akiwa chini ya Agano la Kale. Kwa hiyo Agano Jipya linaanzia pale Yesu anapodhulubiwa msalabani, anapokufa na anapofufuka, ndo panaanzia Agano Jipya. Kwa hiyo kwenye, tuseme kwa kifupi, Agano Jipya tungesema kama ni Mathayo linaanzia kwenye Mathayo 28, kama ni Marko kwenye chapter ya mwisho, kama ni Luka kwenye chapter ya mwisho, pale tunapomwona Yesu anasulubiwa na anapofufuka, ndio Agano Jipya linaanzia hapo. Kwa hiyo kwa yule jamaa ambaye alikuwa pale, alisema vyema kwa mwenzake kusema hivi, wewe huyu unamshtumu lakini hajafanya kitu chochote. Mpaka Yesu akasema, wewe kwa maneno uliyosema haya nitakuwa na wewe paradiso. Maana yake ni nini? Iliwezekana kwa sababu yeye alikufa yule jamaa pamoja na Yesu kabla ya Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale wote hao wakina Ibrahimu, watakatifu wote unaoweza kuzungumza. Kumbuka Yesu alipofufuka walionekana watakatifu Yerusalema, si ndio? Lakini wote wale hawakubatizwa. Ubatizo wa kwanza, watu walipoanza kusikika ishu ya ubatizo ni wakati Yohana anazungumza kusema okokeni, mwache dhambi kwa ajili ya wokovu. Ndio watu wakaanza kusikia kumbe kuna ubatizo. Watu wakawa wanaenda kule mto Yordan, anaenda anawabatiza. Kwa hiyo kabla ya hapo watu wote wale waliotembea na Mungu, walioitwa na Mungu, wote manabii, hakuna aliyobatizwa kwa sababu walikuwa chini ya Agano la Kale.
Haleluya! Ndio kwa sababu wote wale hakuna aliyoenda mbinguni. Ni kwa sababu Biblia inasema hivyo, walikuja wakaonekana kwenye ule mji baada ya Yesu kufufuka akiwa chini ya Agano Jipya. Kwa hiyo yeye yule aliyosulubiwa pamoja na Yesu aliweza kuingia bila ubatizo kwa sababu alikuwa chini ya Agano la Kale. Lakini ukiwa chini ya Agano Jipya ambalo tu the New Covenant, ni lazima ubatizwe kwa sababu the testator, tukizungumzia testator popote pale tunapoongelea ishu ya agano, kuna mtu anasimamia lile agano, ana nguvu zaidi juu ya lile agano. Kwa neno la Kiingereza tunatumia sana neno testator. Maana ya testator ni yule mtu aliyo, kama ungekuwa tuseme uhosia, a will, anayoandika matakwa yake kwenye ule uhosia mpaka anapokufa ndo a will uhosia unaanza kuwa na nguvu. Ndio vile vile na Yesu wakati anafundisha, wakati anaagiza kusema lazima ubatizwe, ndo alikuwa maandiko yake kwenye covenant, kwenye unajua a covenant au agano ni makubaliano kwenye ya pande mbili. Kwa hiyo mwenye nguvu kwenye hili agano ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ana maagizo aliacha, ana vitu alivyosema yeye mwenyewe. Kwa vile yeye mwenyewe ndo mwenye lile agano, he is the testator. Na kitu alichosema ni kwamba mtu akishasikia, akishafundishwa yote yale aliyoagiza, wanatakiwa wabatizwe. Haleluya! Kwa hiyo inajibu swali kwamba kwa nini tubatizwe? Kwa sababu Yesu mwenyewe aliagiza tubatizwe, na yeye akaonyesha mfano wakati yuko hapa. Unajua Yesu hakubatizwa kwa namna sisi tulivyo. Sana sana alikuwa anatimiza haki. Haleluya. Alafu anatupa sisi mfano, kwa sababu sisi tunaitwa Wakristo, wale wanaofanana na Kristo. Kwa hiyo sisi tunavyofanya ni vile tulivyoona Yesu anafanya. Kwa hiyo tunasema kwanza ni agizo, pili tunafanya kama Yesu alivyofanya yeye mwenyewe. Amen. Kama unasoma Biblia vizuri utamwona Yohana mwenyewe alikuwa anakataa kumbatiza, lakini akasema ni lazima unibatize kutimiza ile haki. Haleluya. Kwa hiyo hii inatu moja kwa moja, labda tusome waraka wa Yohana wa kwanza, First John sura ya pili, First John chapter 2 verse 3. Inatusaidia tuelewe ni kitu gani, kwa sababu gani tunatakiwa tubatizwe. Kwa hiyo sio swala la kusema hivi ni hiari. Mara nyingi watu wamekuwa wanauliza sana kusema hivi, kama ilitokea yule aliyokuwa msalabani akaingia mbinguni, akaingia paradiso na Yesu, kwa hiyo inaweza ikanitokea na mimi hata bila kubatizwa nikaingia mbinguni. Lakini unajua akiagiza kitu mwenye nacho bora msikilize. Kwa nini uchukue ile riski ya kusema utafika kule utasema yote nilifanya, aje aseme lakini kwenye maagizo yangu nilisema ubatizwe. Usema utakatifu nilitunza jamani, kanisani nilienda, hata kuhubiri nikahubiri, nikaitetea imani, si ndio? Lakini anafika pale kusema kwa yote uliyoyafanya, hiki haukufanya ambacho ni msingi kwa vile mimi niliagiza. Why should you take a risk? Ni vizuri umsikilize yule ambaye ana kitu chake. Ni kitu gani? Mbingu na msamaha wa dhambi huko kwa Yesu ndo mlango wewe uweze kuingia, na yeye aliagiza. Haleluya. Kwa hiyo sio hiari kubatizwa kama unataka kuokoka, ni lazima. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3.
Biblia inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tuna, nitarudia, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hakuzishika amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Haleluya. Amri za nani? Amri za Yesu Kristo. Wakati anaondoka, ndio tulisoma hapo Mathayo 28:19 hadi 20. Alitoa maagizo, alitoa amri, mkishawafundisha yote yale, kuyashika yote yale niliyowafundisha, wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kwa hiyo hauwezi wewe ukasema wewe nimeokoka. Ndani yako kutokuwa hakuna ukweli kwa sababu haushiki amri zake. Alafu amri moja aliyotoa ndio hiyo, akasema hivi lazima mtu abatizwe. Pia tusome Yohana 3 mstari wa 5. Yohana 3 mstari wa 5. Tuone Yesu anasemaje anapozungumzia uokovu.
Biblia inasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Okay, anzia mstari wa 4 tupate context. Alikuwa anaongea na Nikodemo kwa sababu naye alitamani sana kuokoka, akataka kujua afanyaje aingie kwenye ufalme wa mbinguni.
Mstari wa 4 inasema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Mstari wa 5 anasema, Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Now, ni Nikodemo naye alikuwa mtumishi kwa utumishi wao walioukuta kwenye Agano la Kale unaendelea pale wakati Yesu anaendelea na huduma. Naye akatamani baada ya kumsikiliza sana, akatamani kujua inakuwaje, inawezekana vipi na yeye azaliwe upya. Akauliza, kwa hiyo na huu uzee nitaingia tena tumboni kwa mama yangu niweze kuzaliwa upya, niweze kuona ufalme wa Mungu? Ndio akasema hivi, na waambieni hivi, bila kuzaliwa na kwa maji. Kwa ni namna gani tunavyosema hivi kuzaliwa na maji? Alikuwa na maana gani? Alikuwa anamaanisha bila kubatizwa hautoweza kuona ufalme wa Mungu. Narudia tena, mwenye kitu ni Yesu, mwenye mbingu ni Yesu, mwenye msamani wa dhambi, ondoleo la dhambi ni Yesu mwenyewe. Mwenye ufalme wa mbinguni ni Yesu mwenyewe, ndio mlango. Yeye mwenyewe anasema hayo maneno. Hebu rudia maneno yake. Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Anasemaje Yesu mwenyewe?
Biblia inasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Unaona? Mpaka uzaliwe kwa maji. Kwa hiyo alikuwa na maana gani? Utahitaji kubatizwa. Ndio kwa sababu ukisoma Matendo ya Mtume mstari wa pili 38. Tumsikilize Petro baada ya watu kuuliza, wamesikia injili, wamechomwa. Kuna kitu anachosema Petro. Anasemaje Petro?
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja.
Labda uanzie mstari wa 36.
Mstari wa 36 inasemaje? Inasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amefanya Yesu huyo aliyemsulubishwa kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haleluya. Unajua unaposikia neno la Mungu ndo unaona kabisa kwa kweli mimi nilikuwa mtenda dhambi. Unachoma ndani yako. Kwa hiyo kuna ile process ya tunayosema ya confession. Unapotubu ndo wewe unakuwa una confess kwa kinywa chako. Kama Warumi 10 mstari wa 9 hadi 11 inavyosema. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 11.
Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Hallelujah. Now ndo kwa sababu gani Paulo alikuwa anasema maneno haya kwa Warumi? Alikuwa yuko sambamba na neno la Petro siku ile, anasema tubuni. Kwa hiyo unapotubu pale ndio wewe unakuwa unatubu dhambi zako, alafu unakuwa unamkiri Yesu kwamba ana uwezo wa kuondoa dhambi zako. Haleluya. Ndio kwa sababu mara nyingi pale watu unatakiwa ukiri kwa kinywa chako kwamba yeye anaenda kuondoa dhambi zako, wewe ulikuwa mtenda dhambi. Lakini baada ya hapo Petro anasema ubatizwe kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni lazima ubatizo uwepo.
Haleluya. Kwa hiyo it's not sio issue ya hiari, sio jambo la kwamba hivi ni hiari naweza nikaendelea tu na uokovu bila kubatizwa. Haleluya. Ni lazima unapokiri, ni lazima unapoamua kuja kwa Yesu, ni lazima wewe ubatizwe. Unapofanya hivyo, unakuwa unashika yale aliyoyafundisha Yesu. Unakuwa unashika yale mwenye uwezo wa kuondoa dhambi zako. Unakuwa unashika yale mwenye mamlaka na ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ubatizwe. Hauwezi ukasema tu nimejikuta sasa hivi ninaendelea. Mwingine anasema mimi tayari nanena kwa lugha, nimejawa na Roho Mtakatifu. Inawezekana. Unaona kama Petro alikuwa anavyofundisha, anasema baada ya hapo mtapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini tunaona kuna sehemu zingine hata kabla hawajabatizwa walipokea Roho Mtakatifu, lakini ikawa lazima wabatizwe. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu gani? Kama Yesu alikuwa anavyosema na Nikodemo siku ile, akasema lazima uzaliwe kwa maji alafu upate Roho. Maana yake ilikuwa nini? Utabatizwa kwa maji na Yesu mwenyewe atakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo sio jambo la hiari kubatizwa, hapana. Ni jambo la lazima kubatizwa. Ukiangalia watu wote kwenye kanisa la kwanza, walikuwa wakishasikia neno walikuwa wanabatizwa. Pia inatupelekea kwenye swala la kwamba ni muda gani ambayo ni sahihi mtu kubatizwa. Umeokoka, unatakiwa uchukue muda gani kwa ajili ya kubatizwa, mtumishi?
Hakuna, sidhani kama kuna limited time kwamba ukishaokoka ukae miezi 3 au ukae miezi 2 au mwezi then ndo ubatizwe. If possible, ukishakiri na kuamini kuwa Yesu ndiye Bwana, unaweza ukabatizwa, then mambo mengine yakaendelea.
Haleluya. Ukiangalia kuna watu walikuwa wakishapokea, ukisoma Matendo ya Mtume unawakuta usiku huo huo, hawakusubiri mpaka kesho, waliposikia tu Injili wakaamini, siku hiyo hiyo walibatizwa. Haleluya. Najua kumekuwa na mafundisho kusema hivi mpaka upitie hatua fulani za mafundisho ndio mtu aje abatizwe. Lakini ukisoma Biblia kwenye kanisa la kwanza, kitu cha kwanza mtu ameshaamini. Ukishaamini tu, ukishatubu dhambi zako, kinachofuata ni kubatizwa. Haleluya. Sio mpaka wengine wanasema mpaka upite miezi kadhaa ndio unakuja kubatizwa. Hapana. Sisi tunaona labda tusome Matendo ya Mtume mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 12.
Biblia inasema mstari wa 12, lakini walipomwamini Filipo akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Haleluya. Pia hiyo hiyo sura ya 8 tusome mstari wa 36 hadi wa 38.
Mstari wa 36 mpaka 38. 36 inasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye,
Hapa ni Filipo alikuwa anamhubiria mgeni, alikuwa anatoka huko Afrika. Alikuwa ameenda yeye, alikuwa haelewi ni kitu gani injili hii. Lakini wakati wanaendelea kuzungumuza, anazungumza naye this eunuch, walifika hatua fulani akaamini. Endelea.
inasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwenye kanisa la kwanza, sio mpaka miezi kadhaa ipite. Ukishaamini na moyo wako, ukimaanisha, ukishatubu dhambi zako, Wewe uko tayari kwa ajili ya ubatizo. Haleluya. Ndio neno la Mungu linavyotufundisha.
Amen.
Na pia tusome Matendo ya Mtume mstari wa sura ya 10 mstari wa 44.
Mstari wa 44 Biblia inasema, Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 46 anasema, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji haya ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu walipokea Roho Mtakatifu, watu walipokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa kadha wa kadha.
Haleluya. Kwa hiyo hapo ndo tulikuwa ile incident tuliyoona kusema walipokea Roho Mtakatifu hata kabla hawajabatizwa, lakini hawakusubiria tena, wakasema hapo hapo nani awazuie wabatizwe? Na Petro akaamuru wabatizwe, na kweli wakabatizwa. Tuangalie tena kwenye hiyo kanisa la kwanza, Matendo ya Mtume 16 mstari wa 30.
16 mstari wa 30 Biblia inasema, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Mstari wa 32, wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Haleluya. Hapa tunamkuta mtumishi Paulo na Sila wametoka, walikuwa wamefungwa na wakahubiriwa Injili na kina Paulo. Hao watu walikuwa hawajawahi kusikia Injili, wakaamini. Usiku ule ule wakabatizwa siku ile ile usiku kabisa, hawakusubiri kusema hivi mpaka kupambazuke. Kwa hiyo tunapozungumzia kusema hivi ni wakati gani ni ambao ni sahihi mtu kubatizwa. Mtu akishaamini, amesikia Injili, ameamini, amemkiri Yesu, ametubu dhambi zake, tayari huyo mtu yuko tayari kwa ajili ya kubatizwa. Haleluya. Kuna mifumo tofauti tofauti na vitu vingine, lakini kwa maandiko kama tunavyojifunza hapa, mtu akishakiri, mtu akishaamini yuko tayari kwa ubatizo. Mtumishi, una neno la kuongezea hapo?
Hapana, nadhani imekaa clear kabisa na imeonyesha wazi kwamba ukiamini na kukiri kuwa Yesu ndiye Bwana, wakati huo huo unaweza ukabatizwa.
Haleluya. Tukiangalia tena kwenye ishu ya ubatizo, kwa hiyo imetusaidia kujibu swala kwamba ni wakati gani unaweza ukabatizwa. Wewe ukishaamini kwa kupitia umesikia Injili, ukaamini, ukadubu dhambi, ukamkiri Yesu, wewe uko tayari kwa ajili ya kubatizwa. Haleluya. Na kubatizwa ndo tukazungumza hapa kusema hivi, nafikiri umeona kusema kama yule mwanaume walipofika kwenye maji mengi alibatizwa. Maana yake there was full immersion, kwa sababu alikuwa anahitaji maji mengi. Labda tujue kabisa hiyo issue kusema hivi kulikuwa na maji mengi. Unamwona Yesu alipoenda, alienda kule Yohana ambako alikuwa anafanyia ubatizo, kulikuwa na maji mengi. Wengine wanasema hivi, sio ubatizo utakaofanya wewe uondolewe dhambi. Ni kweli. Ukisoma Waefeso inatuonesha hivyo, lakini kama wewe umeamini, ishara itakayokufanya wewe uwe na uhakika na wokovu wako unaofuata, unakufanya wewe uwe mtiifu, uwe mtu wa kutii neno la Mungu.
Hauwezi ukasema hivi kwa vile ni kitu kinachoashiria kwamba ninakufa na kufufuka na Yesu, lakini hainifanyi mimi nisiwe mtu aliyeokoka. Lakini kama wewe umeokoka kweli, inakufanya wewe kuna kitu ndani yako kinakusukuma kutii amri za Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hauwezi ukachukua moja ukasema hiki kinaweza kikaenda kwa kujitegemea. Hapana. Ni vitu vinategemeana, vinaenda kwa pamoja. Umesamehewa dhambi, umekiri dhambi zako, umetubu dhambi zako, alafu umempokea Yesu, ni lazima ubatizwe. Kama wewe wokovu wako ni wa kweli, kama alivyosema Yohana, lazima utashika amri zake. Amri yake inasemaje? Wakati anaongea na wanafunzi, nendeni mkawafundishe washike yote haya yale niliyowafundisha, mkaweke mataifa, muwabatize. Kwa hiyo ni agizo. Haleluya. Hauwezi ukasema wewe mimi naweza nikaenda hivi hivi bila kubatizwa. Hapana. Unakuwa haujafata yale aliyoyaagiza. Haleluya. Naona muda umeendelea sana, lakini kuna maswali bado hatujaingia kwa undani zaidi. Kama ni vyema kubatiza watoto. Wengine wamebatizwa wakati ni watoto wachanga, na wengine kweli wanaenda wanawabatiza watoto, lakini Biblia inasemaje kuhusu ubatizo? Lakini kwa haraka haraka nafikiri hata kabla hatujalijibu, na wewe unaona ishara ya kusema hivi ni wakati gani mtu anatakiwa awe anabatizwa. Huyu ni mtu amesikia neno. Sijajua kama watoto wachanga wanaweza wakasikia neno wakaamua wakakata shauri ya kwamba hivi nataka nitubu dhambi, kwa sababu ndio kitu cha kwanza kusikia neno. Mtu akishasikia neno kuna kitu kinaendelea ndani ya moyo wake, walichomwa ndani ya moyo wao. Wote wale waliobatizwa wote kuna kitu walisikia, ndio wakaamua kwamba hivi tunataka kumfata huyu Yesu. Sijajua labda na watoto wana huo uwezo, kwa sababu ukiangalia mtiririko mpaka mtu anapelekea kubatizwa, amesikia neno, ametubu dhambi, ameamini kabisa, ndio mtu anaenda kubatizwa. Sijajua na watoto wana huo uwezo. Tutakuwa tunaangalia kwenye ile namba. Tuma mchango wako, najua na maoni yako kuhusu hili, kusema yeye lazima tuwabatize watoto kulingana na neno hili au na mtazamo huu. Tumesema namba ni 0762 49 72 31, 0762 49 72 31. Endelea kutoa maoni yako kuhusu kusema hivi tunaweza tukabatiza watoto. Na wengine wanauliza hivi mtu anaweza akabatizwa mara mbili? Tutaangalia kwenye maandiko kwamba mtu anaweza akabatizwa mara mbili. Anasema yeye kweli mimi nilibatizwa wakati niko mtoto, au mimi nichagua kuamini nikaja nikarudi nyuma, kwa hiyo natakiwa nibatizwe. Wengine wanasema haiwezekani, wengine wanasema ndiyo inawezekana. Toa mchango wako na maoni yako kulingana na maandiko anavyosema. Pia tunataka kujua nani anaweza akakubatiza. Ni mambo yote hayo tutakuwa tunaangalia wiki ijayo. Muda umeendelea sana. Mtumishi, unaposikia neno la Mungu, wewe ndio unajua maisha yako, ndio wewe ndio unaweza ukawa na shauku ya kuona ufalme wa mbinguni. Unatakiwa utubu dhambi zako. Ukishatubu dhambi zako, unatakiwa ubatizwe kwa maji mengi uweze kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama wewe haujaokoka, nenda kwenye kanisa linaloamini maandiko, uende ukajieleze, ukisema na wewe umesikia Injili, unatamani kuokoka, watakuelekeza zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki. Mtumishi, kwa kumalizia.
Kwa kumalizia tu tuwashukuru, lakini tuendelee kufuatilia mlolongo wa vipindi vyetu kama ilivyo ada, ni kila siku saa 2 mpaka saa 3 kamili usiku. Hivyo itakapofika kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2, fika usikilize upate kumjua huyu Yesu Kristo ambaye tunamzungumzia.
Haleluya.
Amen.
Na pia kwa kumalizia, tunawakaribisha kwenye ibada zetu pale kanisani TAG Ilomba, Kwa mchungaji Vinaki Amnoni Mwakitalu. Kila Jumapili ibada zetu zinaanza saa 2 hadi saa 6. Karibuni sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi hapa Mwalimu Makonese ninawatakia wiki njema. Mungu awabariki.